TV tuko Jericho, tuko kwa matanga ya ndugu yetu Philip Ateka ambaye aliaga last week, na tuko na komiti hapa wanaomba usaidizi kwa viongozi. Wacha tuanze na mwanadada Maureen aseme vile wanataka usaidizi gani kwa viongozi wa gani. Maureen.
Habari zenyu wote. Kwa majina mi naitwa Maureen Atieno na hii familia naijua ni kama familia yangu, wako juu, mi niko chini, na ni familia tulikuwa tunagonga, ungeweza lala njaa. Na Mama Dina Ateka alikuwa, tuko kwa maombolezi kwa Mama Dina Ateka, alikuwa former kansila wetu huku Makadara, huku Harambee Ward, Makadara ikiwa Makadara na Maringo imeshikana. So tunaomba tu hao waheshimiwa wetu kwa ground, tuko na matanga, na kwa niaba ya familia ya The Atekas tuko na dada ya Ateka hapa anaitwa Gladys Ateka na bibi ya Philip tuko na yeye hapa. Tunaomba waheshimiwa, mimi kama chairlady wa Makadara wa Bolo, naomba mheshimiwa wangu Bolo pia kuja ni represent kwa hii matanga juu hii ni yetu na hii ni bedroom yangu, na wamekuja wamenililia. Na bado naomba kiongozi wangu Geoffrey Wauna, hii ni bedroom yangu, tuko na matanga, naomba akuje. Ruben Ndolo pia nimefanya kazi kwa Ruben Ndolo na ni kiongozi pia wangu na ninaheshima sana kwake. Naomba hao waheshimiwa watushikilie, tuzindikishe familia ya Mama Dina Ateka, former MCA wetu wa huku Harambee Ward. Tungesema asante kwa wale watakuja watusaidie.
Asante sana. Huyu ni mwanadada ameomba viongozi wakuja wasaidie hao. Wacha tusikie mwanadada anasema nini. Ayelo.
Habari zenyu, kwa majina najulikana kama Jacqueline Idaki. Mi ningependa kumwomba Ruben Ndolo kuja tusaidie pia, kwa sababu yeye anajua hapa Kingston na anatujua pia. Ningependa pia kumsihi na kumwomba George Aladwa kama mheshimiwa wa hii area. Kingston ni watu wako, usituache, tushikilie, tuzindikishe ndugu yetu vizuri na tumweke mahali pema pake.
Asante. Sali, una yapi ya kuongezea?
Sina mengi, najua waheshimiwa watatu let down, moral watu support.
Na hata MCA una mmoja ule anaweza kusaidia.
MCA najua Sony hajaniangusha, amefanya mambo yake. Top.
Asante.
Hata Aladwa.
Na wacha tusikie.
Rona pia tumeongea na yeye.
Yes.
Rona amesema atajiwakilisha. Former MCA wetu Harambee Ward Ronald Milare pia amesema atatuwakilisha.
Okay.
Franklin Mbezi pia MCA wetu tunamuomba akuje pia tuwakilishe. Hii ni timu kubwa na sasa watu wanaingia ground. So msituangushe hao waheshimiwa wetu. Passaris pia unataka kuingia Makadara, tuna matanga. Sisi tunaanzaga tuna believigi kusema kwa matanga ndio siasa huanzia. Juu ukisupport watu wako believe, kura utapata. Tunaangalia ule alitusaidia kwa msiba. Huo ndio tunasimamaga na yeye. Asanteni.
Labda mwanadada na yapi ya kuongezea. Hujasema kitu. Mtu ya Sifuna.
I mean, it's United.
Aha.
Sifichi.
Yes.
Mimi ni United, but mimi naomba tu Aladwa. Aladwa, hii ni bedroom yako. Nakutambua Aladwa. Wewe kama unisaidie, nakutambua. Wewe ni mtu wangu, nakutambua. Sifuna. Hakika. Wewe ni mtu wangu. Wewe mimi am United. Come, tuko pamoja.
Asante. Wanadada mna yapi ya kuongezea? Naona mna.
Mi sina la kusema, lakini najua Aladwa ni wa kutenda na kusema juu alinisaidia wakati mwingine niliingiwa. So namuomba tu vile alikuja siku yangu pia akuje kwa hii matanga, asituangushe. Najua yeye ni mtu wa power.
Asante.
Hawezi tuacha.
Mwanadada malizia. Sema tu jambo.
Tunamuomba tu Aladwa akuje, waheshimiwa wote wakuje. Baba Jasto ulitusaidia nyakati pia sisi tulikuwa na msiba na najua hutatuangusha.
Asante. Labda sasa tumalizie kwa dada yetu Glado. Glado, wewe ndio umepoteza ndugu yako na wewe ndio unapiga kura hapa Harambee Ward.
Ningeomba waheshimiwa wakuja watusaidie kwa hii msiba yenye tunayo. George Aladwa tumetoka mbali na yeye na anajua tunamngoja.
Asante.